Kwamba tutaanza na timu za masoko 20 ambazo zitashindana ili kupata bingwa wa msimu husika, na mfumo wa mashindano tayari umekwisha andaliwa kama nilivyosema, lakini sio mashindano tu, mbali na kwamba mchezo ni burudani, lakini mchezo umekuwa biashara. Hatuwaweki tu watu tuwazungushe kwa mwezi mzima wa kuendesha ligi hii, alafu baada ya hapo tupeane mikono, bwana tunashukuru sana, tukutane tena msimu ujao. Hapana, kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washindi. Mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi milioni 7, alafu mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5. Alafu kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa ajili ya mchezaji bora, mfungaji bora, goalkeeper bora, lakini pia na seti ya waamuzi. Watakuwa na zawadi zao, lakini pia na timu itakayoonyesha nidhamu katika kipindi chote cha michuano.
Masoko tujipange, muda huu muandae kiingilio mje mchukue, na baada ya hapo tutatoa ratiba rasmi nani atakutana na nani. Na katika mashindano haya kwa sababu timu ni 20, kutakuwa na hatua tofauti tofauti. Timu 20 baada ya kuchukua fomu tutapanga ratiba kutokana na maeneo na viwanja ambavyo vitatumika. Na viwanja vyetu nadhani kama mnafuatilia mashindano mbalimbali, viwanja vyetu vinajulikana. Na sasa tutakuwa na mtoano katika mashindano haya. Kwa hiyo unapokwenda kuchukua fomu uandae na kikosi vizuri. Watu wanashinda na hiyo milioni 7. Hatutaki tu mshiriki, mshindane vile vile. Kwa hiyo tutakuwa na hatua ya kwanza ya kuzitoa timu 10 kwenye zile timu 20. Kwa hiyo knockout ukipigwa wewe uendelee kuuza nyanya sokoni au wewe unakuja kuwashangilia wengine. Baada ya hapo tutabakiza timu 10 kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo ina maana mechi za awali tutaondoa timu 10 na wewe ujipange ile laki yako isiende hivi hivi. Umuondoshe mtu, usajili unaruhusiwa, kanuni zetu tutawapa, lakini hatutaki zaidi wachezaji wa ligi kuu. Nadhani kanuni yetu tulijadiliana, wachezaji wanaocheza ligi kuu wasizidi 4. Lakini na sisi tukajua kabisa sasa hivi ligi inaendelea, kwa hiyo hatutarajii pia kuwapata zaidi. Lengo tutoe fursa kwa wachezaji wengine. Ina maana kama mtasajili wachezaji 20, wachezaji 4 wanabaki wachezaji 16 ambao watakuwa wanatoka kwenye mashina huku chini, wachezaji ambao wanataka kuonesha vipaji. Baada ya mashindano tuwatoe wachezaji waende Simba na Yanga na mashindano mengine ambayo yanatambulika na TFF. Kwa hiyo baada ya kutoa timu 10, zile timu 10 zinazobaki tutapanga makundi.